Mgusu kuelekea Manga na kwenda kule mbele Saragurwa. Watu wengi hawajui. Tunayo kampuni hapa GGM inaitwa NACO na inaitwa ACO, imewezesha wakulima kule wanalima mboga mboga, wanafuga na wanauza kwa bei kubwa, na wana turnover, wana mzunguko wa zaidi ya milioni 200 kwa mwezi, lakini hawajawahi kutosheleza mahitaji ya ACO. ACO kwanza ana ISO, yuko ana ile ISO number, international standards ambazo zinatambua catering, international caterers. Kwa ana service GGM, ana service Barrick na very soon possibly anza kuservice Nyanzaga. Kwa hiyo hajawahi kutosheleza na agricultural products zinazokuwa toka maeneo haya, anaagiza Arusha na Moshi. Mimi nilipata nafasi ya kuzunguka kule. Mpaka leo tunavyozungumza, nyama za kuku zinazoliwa mgodini za kizungu zinatoka Mwanza na Dar es Salaam. Mpaka leo tunavyozungumza, mayai mengi, kuna kina mama wanapewa kazi ya kukusanya mayai hapa, wakiambiwa tukileti tray 200 wanahangaika wiki 2. Kwa hiyo ninasema tunayo fursa hasa kwa kina mama na vijana wanaotoka maeneo haya ambayo imejificha, ni ya kufumbuliwa tu hivi. Na bahati nzuri nikiwaangalia wengi hapa ni wale ambao niliwahi kuwakopesha halmashauri, lakini tumekalili aina ya miradi saluni, sijui nini. Kwa hiyo unajikuta ile ni miradi ambayo nikinyoa tu mimi mteja huna. Kwa hiyo fursa hiyo ipo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimekwenda nimeiona. Na kwenye kilimo, ukiacha mifugo ambayo ndo tukisema mifugo pia ni kilimo, Wataalamu wa Geseko wanajua, mimi nilisoma Geseko na nilisoma agriculture pale. Nilisoma agriculture na ilikuwa one of the best school ikitoa candidates wa agriculture. Kwa hiyo kwenye mifugo tunayozungumzia sasa sio kama tulivyofuga zamani kwamba unafuga ng'ombe 800 halafu unapata lita 20 za maziwa. Lazima pawe na utaalamu ndani mwake. Na kinachotusumbua sana kwenye eneo hilo ni utaalamu. Lakini hapa wanahitaji maziwa, wanahitaji nyama. Tumejenga machinjio ya kisasa Geita ambayo tumetumia takriban bilioni 10. Mahitaji ya nyama ya mji mzima huu ni ng'ombe 50. Ile machinjio inaweza kuchinja ng'ombe 600 na mbuzi 1000 kwa siku. Kwa hiyo hatuna hata sehemu ya kufanyia kazi. Kwa hiyo tunahitaji watu waweze kupata mitaji na kufanya. Lakini tuna ufugaji wa samaki. Ninapozungumzia samaki simaanishi kufuga kwa mabwawa haya. Mabwawa haya ni ufugaji, lakini wanafanya watu ambao wako landlocked huko. Sisi ambao tuko karibu na ziwa tunafanya caging. Kuna ufugaji ambao unaitwa cages. Unafugia ndani ya ziwa, unakuwa na kizimba ndani ya ziwa na unatengeneza chakula cha samaki nyumbani, unawalisha miezi 3, sato ana kilo 1.5. Unaona? Lakini tuna nyuki, ufugaji wa nyuki, na ndio nilikuwa nazungumza siku ile na Ali kwamba tuna soko la asali mpaka leo hatujawahi kufanya hata robo. Wachina wanataka asali ambayo ni organic, ambayo haina corona. Asali yetu ya Tabora ni nzuri, lakini kwa sababu ya madawa yanayopulizwa kwenye tumbaku inakuwa na chembe chembe za sumu. Kwa hiyo organic honey iko maeneo ya kanda ya ziwa kutokana na nature ya land yenyewe na forest iliyoko huko. Lakini kuna ufugaji sasa huu wa kawaida wa kuku, kuku wa kienyeji tu. Unaweka zizi, chakula, unapata pesa. Tulikuwa na mkuu wa wilaya mmoja, Mheshimiwa Shimo, mimi nikiwa mkuu wa wilaya miaka hiyo, alikuwa anaitwa Nawanda pale Singida. Alichokifanya Nawanda, alikwenda SUA akapata mbegu za kuku akaleta, akaanza kugawa pale Iramba. Alafu akaweka sharti kila familia iwe na kuku 10. Baada ya muda nchi nzima ilikuwa inanunua kuku Singida kwa sababu ilikuwa hamna pa kuwapeleka. Ukipita Singida utanunua kuku mpaka wa 8,000 jogoo. Dodoma yote inakula kuku Singida, na mpaka leo uchumi wa Singida ni kuku na alizeti. Si kama mnanielewa. Lakini kwenye engo hiyo ya kilimo, kama nimesema, kuna mboga mboga, kuna greenhouse. Tuliweka greenhouse nyuma pale, tukawapa vijana, walipovuna tu wakatawanyika wote, hakuonekana hata mmoja. Mpaka leo greenhouse iko hapo imekaa haina mtu.
Unaona, lakini greenhouse pale Magu yuko mtu mmoja Ngongoseke ana supply mazao ya kilimo, anapeleka Kenya, anapeleka Dar es Salaam. Na he is a billionaire, huwezi kuamini, ana magari yako refrigerated, magari haya yako refrigerated, anapakia mzigo anapeleka mpaka Dar es Salaam, anauza na kwenye mahoteli na kila sehemu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, bado naamini horticulture sisi ina nafasi kubwa ya kubadilisha maisha ya Watanzania. Tunapungukiwa mambo mawili. Moja, utaalamu. Ndio jambo ambalo nataka kusikia leo, tunatokaje hapa? Utaalamu. Hatuhitaji eka 100 kulima. Yaani sisi tunafanya kitu kimoja. Tunalima eneo kubwa ili tuzalishe kidogo, badala ya kulima eneo dogo tuzalishe sana. Lakini kingine, pembejeo. Nilikuwa naongea hapa na mtaalamu wa pamba, sisi tumekuwa siku zote nyumbani tunapanda chakula. Ndio unachukua mahindi yale mliovuna, ndio unachukua mbegu unalima. Na asilimia 90 ya wakulima maeneo haya wanapanda chakula, hawapandi mbegu. Kwa hiyo matokeo yake nini? Kwa sababu kama lilianza na urefu wa Kanyasu, leo utakalolipanda litashuka kidogo. Mwisho siku itakuwa kama makamu mwenyekiti hapa, litakuwa fupi kwa sababu litakuwa limekwisha badilika. Sasa lazima tuwe na mfumo ambao utapata utaalamu,